Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi katika kanda hii ili tuangazie mengi zaidi. Siasa ya Kenya imekuwa haieleweki. Uongozi katika taifa letu la Kenya, wakati sheria inapofuatwa, uongozi haueleweki. Lakini katika kanda hii tunaenda kuangazia mengi kwa sababu ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto baada ya kufanya uteuzi wa Profesa Kindiki ili kuwa naibu wake katika miaka ambayo imesalia miaka mitatu sasa tuingie katika uchaguzi mkuu wa 2027. Lakini wanasheria mahakamani wamefutilia mbali uteuzi wa Profesa Kindiki. Nitakueleza ni akina nani, walikuwa wapi, walikuwa wameamua kivipi, kisha baadaye tutajiuliza maswali ikiwa Profesa Kindiki aliteuliwa kupitia sheria. Tutajiuliza swali lingine, Profesa Kindiki mbona hawezi apishwa na kuingia ofisini kama naibu rais? Karibu ili nikueleze kwa akina. Lakini kabla niendelee, nashukuru wale wote ambao mnatazama kanda zote ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa katika jina la Yesu. Na ikiwa niko na ombi moja, unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia kwa unyenyekevu, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up ukipenda a like. Karibu. Ni pigo kubwa na aibu kwa sababu wakati uteuzi unafanywa kisha baadaye wanasheria wanakataa, ni kitu ama ni jambo ambalo linakuwa kizungumkuti. Nani anastahili kuaminika? Profesa Kindiki aliweza kuteuliwa na Rais William Ruto ili kumsaidia kama naibu rais, lakini wanasheria wamesimama kidete, wamesema haiwezekani. Now I want to put this into perspective. Tutaangalia hata sheria vile inasema, lakini kabla nizame kwa uchanganuzi kwa undani, kwa sababu tunaenda kuchanganua, nataka tumsikize mwanasheria ambaye ni Elisha Ongoya, wakili ambaye anamtetea Rigathi Gachagua mahakamani kuhusiana na kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Nataka tumsikize na wakili mwingine anaitwa Ndegwa Njiru. Tumsikize vile wanasema mahakamani kabla niendelee. Wakimaliza nitarudi, then I'll put it into perspective. Tumsikize.
I'll majorly deal with the question of the purported nomination of Professor Kithure Kindiki and whether the lifting of the conservatory orders will culminate into his swearing in and what that means in respect to the provisions of the Constitution. My ladies, my lord, it is clear that a purported process took place in Parliament that culminated into a name being forwarded to Parliament for voting. My ladies, my lords, it is important for us to interrogate the circumstances that led to the forwarding of this name and whether or not that process is confirmed with the dictates of the Constitution. My ladies, my lord, on the 18th of October, we woke to what my learned friend Mr. Ongoya submitted on a memorandum by the President. The said memorandum, my ladies, my lords, indicates that the President sought approval and confirmation from the Independent Electoral and Boundary Commission. And the answer that he got was sufficient enough to afford him the courage to forward the name for voting in Parliament.
And the time we woke up to the presidential communique of 18th October 2024, in that night, the Bishop Oginde-led Ethics and Anti-Corruption Commission is documented in the president's memorandum to have received, processed, and given a clearance to Honorable Kithure Kindiki. That night, my lords, history is important, and I may not remind you why our constitution prescribes that our presidents be sworn in during the day.
Hizo sauti ambazo nimeweka ni za mawakili ambao ni wanasheria.
Wanaelewa masuala ya katiba, wanaelewa masuala ya kisheria vile kunaenda, kwa sababu katika taifa letu la Kenya tuko na katiba iliyopitishwa mwaka 2010 ambayo tunaamini hata wakati Rais William Ruto alipoapishwa na kuingia afisini kama rais, aliweza kupokezwa katiba, akainua, ataitumikia na kuifuata. Lakini vile umesikiza wakili Ndewa Njiru ameweza kuzungumzia mengi kuhusiana na mambo ya IEBC haikuwa. Na Elisha Ongoya naye amesema ya kwamba tume ya maadili ambayo inapambana na ufisadi humu nchini EACC eti iliweza kumukilia Kindiki usiku. Kumaanisha uteuzi wa Profesa Kindiki kuingia afisi ya Rigathi Gachagua haiwezekani, maana hiyo process vile ilienda haikuwa kihalali. Now I want to put this into perspective. Mambo ya uteuzi yanazungumziwa, mambo ya qualification, disqualification ya viongozi yanazungumziwa katika katiba. Ukisoma kipengele article 139 hapo utasoma usikie, kwa sababu sina wakati, lakini nitaelezea juu juu. Sasa Profesa Kindiki ni pigo kubwa kwa sababu angeapishwa na kuingia afisini. Mbona Kindiki hawezi kuwa naibu rais halali? Wakati uteuzi ulifanywa na Rais William Ruto, jina lake likawasilishwa katika bunge la kitaifa. Ieleweke kwamba bunge la kitaifa kulingana na sheria liko na siku 60, kumaanisha ni miezi miwili kuzungumzia na kujadiliana pamoja na kuamua ikiwa jina lile ambalo limefikishwa katika bunge la kitaifa la naibu rais linaenda kupitishwa. Lakini wakafanya hiyo shughuli kwa masaa less than even 12 hours after receiving that name kutoka kwa Rais William Ruto. Na kwa kusema ukweli, the nomination of Professor Kithure Kindiki is illegal. Why am I saying so? IEBC ndio inastahili kutangaza nafasi ya kutokuwa na naibu rais. Ndio inastahili kuapprove jina lile ambalo limewasilishwa katika bunge la kitaifa. Sasa hatuna IEBC. Hakuna mwenyekiti wa IEBC. Hakuna makamishena. Hiyo ina disqualify jina la Profesa Kindiki kuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ingetangazwa process ifuatwe, IEBC ndio ingesimamia hiyo shughuli yote. Point number 2. Profesa Kindiki uteuzi wake si wa kihalali kwa sababu he has not resigned. Hatujaona. Yeye ni waziri katika wizara ya usalama wa ndani. Lakini kufikia sasa shughuli zote zinaendelea kufanywa katika wizara ya usalama wa ndani. Kumaanisha profesa yuko afisini kama waziri. Na wakati unateuliwa unastahili kuwa mwanachama wa chama cha kisiasa. Katika chama cha UDA, party leader ama kiongozi ni Rais William Ruto, na deputy party leader ni Rigathi Gachagua. Hajatolewa kule. Kindiki sasa anatokea wapi? Hiyo inamdisqualify kuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya kwa sababu hajajiuzulu kutoka wadhifa ambaye anashikilia kwa sasa hivi kama waziri wa usalama wa ndani. Lakini haya yote hayajafuatwa. Na yale mawakili wamesema Kindiki aliweza kuwa approved on 18th. Usiku huo huo EACC imemkilia haraka haraka. Shughuli hii ilikuwa inaharakishwa kwa nini? Hata kuapishwa kwa viongozi kunafanyika mchana peupe. Mbona hii shughuli ilikuwa inaharakishwa? Number 3, Rigathi Gachagua ni naibu rais.
Kwa sababu mahakama haijaamua kumuondoa. Sasa Kithure Kindiki sioni penye anaingilia. Lazima tufuate sheria. Na unajua wakati Rigathi Gachagua aliweza kuwa impeached kupitia bunge la Seneti, ilikuwa usiku ndio, siku iliyofuata wabunge wakakimbia wakawa na special sitting katika bunge la kitaifa. Kwa nini? Eti walikuwa wapitisha haraka haraka Kindiki apitishwe hiyo shughuli hiyo, eh? Unaona? Ndio maana Professor Kindiki is not fit kuwa naibu rais kwa sababu shughuli hiyo haikuwa imefuatwa kisheria. Na qualification ya kuwa waziri sio sawia na qualifications za kuwa naibu rais. There is a difference between the two positions. Tukifuata sheria, Kindiki wacha aendelee kuwa waziri katika wizara ya usalama wa ndani. Kwa hivyo kuapishwa kwake, wengi wamekuwa wakisema ataapishwa kesho kesho, ni ndoto ya mchana ambayo haiwezi fanya kazi, liwe liwalo liwalo na liwe. Sasa ni aibu inaendelea kutanda kila mahali, kwa sababu wengi walikuwa wanatarajia kuona Profesa Kindiki ameapishwa na kuingia afisini. Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata ili nikueleze mengi zaidi. Ikiwa hauja subscribe, consider subscribing to our YouTube channel. Please remember to give us a like, tupe a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all.